Wakili Samu anauliza kwamba sasa hivi kile ambacho rais anafanywa sio kufurahia kwamba amepata mtu ambaye anamfahamu kwa utendakazi wake ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, lakini ana kibarua kigumu sana cha kupata imani tena kutoka kwa taifa la Kenya, maanake wengi hawamwamini. Mtazamaji, Samburu, Garissa pia nao walikuwa wanafuatilia, wametoa maoni yao na ni vyema tusikie hata wao wana lipi la kusema baada ya kufuatilia sherehe ya kuapishwa kwake naibu wa rais. Tuanze na eneo la Garissa.
Baada ya aliyekuwa naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua kubandiliwa mamlakani na bunge la kitaifa na ile ya seneti, ameweza kukimbia mahakamani na agizo la kutoapisha naibu rais mteule imeweza kutolewa, lakini hapo jana mahakama limeweza kufutilia mbali agizo hilo. Katika kaunti ya Garissa tumeweza kuzungumza na baadhi ya wakaazi ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na agizo kufutilia mbali kwa agizo hilo,
Majina yangu ni Mahad Mohamed, mkaaji wa Garissa, mwanabiashara. Mimi maoni yangu kuhusu utaratibu wa mahakama na uapisho wa makamu wa rais wa pili wa Kenya, ni naona kwanza utaratibu wa sheria na mkondo wa sheria imefuatwa kikamilifu na imeishwa. Maoni yangu ama matarajio yangu kuhusu makamu wa rais mpya ni kwamba atafanya jambo la busara, ilikuwa ni jambo la busara na natarajia afanye kazi mzuri, na namuomba yeye afanye kazi mzuri kwa taifa la Kenya.
Jina naitwa Francis Mwangangi, na maoni yangu kama mkaaji wa Garissa hapa kuhusu mambo ya Gachagua kutolewa, sina maoni makubwa, lakini naona tutakuwa na mabadiliko juu ule ukabila utakuwa umeisha na ule mwingine ataingia, hatakuwa na basis za ukabila, atakuwa akiangalia Kenya kwa jumla, hatakuwa anaongea mambo ya mlima, hatakuwa anahusisha kabila fulani ama kabila fulani, kwa kuwa hata akienda kama mwingine atakuwa anaogopa hata kutolewa.
Sana. Kwa majina ni Abdikadir Aden Hassan, mimi ni mwanamazingira na pia mkazi katika jimbo hili la Garissa. Ni vizuri kwamba ni lazima tuheshimu uamuzi wa mahakama kwa sababu ninaamini kwamba Gachagua alikuwa amepewa nafasi, ametolewa kutoka kwa bunge, ikafika mambo yake ikafika seneti, ikaenda mpaka mahakama. Amepewa nafasi katika njia zozote zilizoko kwenye katiba na ni lazima pia aheshimu uamuzi huo. Mahakama hiyo hiyo ndio pia iliweza kuachilia pesa zake ambayo ilikuwa imeshikiliwa na serikali ya awali, na ni vyema kama uamuzi ni hivyo, lazima sisi kama Wakenya hatuna budi ila kuheshimu uamuzi wa mahakama.
Kwa majina naitwa Evans Musyoki. Nimefurahi sana vile rais amechagua huyu Kindiki. Kwa hiyo miaka 2 hakuna kazi imefanyika. Wacha sasa hii kazi ifanyike. Hiyo mambo ya kuongea mambo ya mlima sasa imeisha. Kazi sasa hii wafanye kazi sasa.
na vile vile matarajio yao kutoka kwa naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Na wasia langu kwake ni kwamba lazima aunganishe Wakenya. Kazi yake ni kumsaidia rais ili kuweza katika serikali ya Kenya Kwanza, na kisha kwamba zile ahadi rais aliweza kuzichukua ni vyema atamsaidia kutekeleza. Na Wakenya pia tusitengwe kisiasa. Mambo ya kusema mtu ni kutoka kwa mlima, mtu ni kutoka sehemu fulani na sehemu fulani, siasa ya kutawanya Wakenya hatuwezi tukakubali.
Tunatarajia mabadiliko makubwa kwanza kwa sekta ya uchumi, kwa kuwa hiyo tunaona ni profesa, na kama ni profesa kwa kweli kutakuwa na mabadiliko makubwa juu naibu rais ndio mshauri mkubwa wa rais. Kwa hivyo atashauri rais mzuri na kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kama mambo ya maisha kuwa magumu na mengine, ataangalia hata masuala ya jezi yatashughulikiwa.
Sasa wanasema profesa huyu ataweza kuchapa kazi na wana matumaini kuwa ataweza kuleta mabadiliko katika serikali chini ya uongozi wa Rais William Samoei Ruto. Kwa sasa sina la ziada.